Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Jumanne ya Mei 10 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia asikia kilio cha bei ya mafuta, aelekeza serikali ijibane matumizi ya kawaida kupeleka nafuu kwa wananchi, asema nafuu kuanza kuonekana mwezi ujao Januari. Kufafanua zaidi leo bungeni, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mauzo ya Tanzania EAC ya paa, habari katika ukurasa wa tatu. DPP asubiri jalada kesi ya Sabaya, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika waliohusika ufisadi MSD kuchukuliwa hatua. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Bashe anika mikakati kujitosheleza sukari mafuta ya kupikia, habari katika ukurasa wa 4. Bandari Dar vunja rekodi tena meli ya magari, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika IMF yaanza kutathmini hali ya uchumi, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Bundi aizingira bohari ya dawa, Majaliwa agiza TAKUKURU kushughulika na waliotafuna mabilioni waliojilipa posho China. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia, tutajibana mafuta yashuke bei kuanzia Juni 1 Januari, kuwasilisha bungeni mkakati kamili leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Kisena kortini kwa makosa 33, habari katika ukurasa wa 4. Bobi Wine mgeni rasmi baraza kuu Chadema, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Ndugai asema atastaafu ubunge, siasa bado yumo, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, madudu ripoti ya CAG ya chafua hewa MSD, Majaliwa afanya ziara na kuagiza waliohusishwa na ubadhirifu wachukuliwa hatua, anika kwa kina tuhuma mbalimbali zinazoikabili, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Mpina aibua upya sakata la Symbion, habari katika ukurasa wa 4. Mbunge ataka pombe za kienyeji kurasimishwa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CCM yajitosa hali ya uchumi nchini, habari katika ukurasa wa 4. Putin, nchi za magharibi zinataka kutuvamia, habari katika ukurasa wa 19. Kesi ya Sheikh dhidi ya Nabii yahairishwa, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo, wananchi wasubiri ahueni ya mafuta leo, habari katika ukurasa wa pili. Hatima kina Mdee kesho, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili Nipashe limeandika mbunge aja na hoja ya kuhalalisha rasmi gongo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mgombea urais wa TLS ataja vipaumbele 10, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Nipashe likiandika michezo, Pablo afunguka tetesi kutua Orlando Pirates, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Jamhuri lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine, habari iliyopewa kipaumbele fedha za Talgi zapigwa ni bilioni 1.1 za zabuni ya kutengeneza sare za Mei Mosi. Mzabuni adai amehujumiwa kwani mchakato wa zabuni uligubikwa na rushwa. Talgo yasema itafuata taratibu za kisheria kufidiwa gharama. Wanachama wang'aka sare zao kutengenezwa chini ya kiwango. Hapa pana picha ya kofia pamoja na fulana. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Jamhuri. Jamhuri limeandika salfa mbovu hatarini kusambazwa nchini.
Ni tani 70,000 zilizokamatwa na kuthibitishwa ni feki. Bodi ya korosho yazirejesha kwa mzabuni zipelekwe kwa wakulima. Mkurugenzi mkuu CBT azungumza, asema zimejadiliwa Dodoma. Habari katika ukurasa wa 3. NHIF isiyochagulia Watanzania muda wa kuugua, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika bibi kizee kuburuza vigogo mahakamani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mtazamo kuhusu Royal Tour sehemu ya kwanza, habari katika ukurasa wa 9. CWT makubwa yamefanywa ndani ya mwaka mmoja, habari ni katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika asante Samia kushiriki siku ya uhuru wa vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia ndoto ya Simba Mo Arena imeyeyuka, hili ni swali, majibu yanapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti hili mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni kupanda kwa bei ya mafuta. Rais Samia ashusha ahueni kwa wananchi, atangaza hatua za kupunguza gharama za mafuta petroli, lengo ni kupunguza mfumuko wa bei. CCM yatoa neno. Taarifa zaidi serikali kutolewa bungeni leo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru ukweli daima. Majaliwa atoa maagizo 6 kuondoa madudu MSD. Rekodi nyingine bandari ya Dar, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Waziri Bashe atangaza mwarobaini uhaba wa sukari, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Hosea kuipaisha zaidi TLS, habari ni katika ukurasa wa 6. Huku gazeti Uhuru likiandika bilioni 5.2 zampandisha kortini Kisena wenzake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru ukweli daima. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Uhuru mikononi mwangu ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Rais Samia ashusha bei ya mafuta ni kuanzia Juni mosi mwaka 2022, asema serikali imesikia kilio, atoa maagizo kwa Makamba. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bajeti 2022-2023 kupunguza makali gharama za maisha, serikali ilitoa hofu shirika la fedha la kimataifa. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara yatekeleza agizo la Rais Samia kuhusu NGO za habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika habari Nape atoa siku 14 kuhuishwa kwa tovuti za serikali, habari katika ukurasa wa pili. Michezo, Tanzania atoa taji la dunia Miss UN 22, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni rekodi juu ya rekodi TPA, meli kubwa yenye magari 4397 yatinga bandari ya Dar. Rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa na meli ya magari 4040. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Kwa sasa TPA inaendelea vizuri katika kuhudumia nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Hivi karibuni wanatarajia kufungua ofisi ya TPA katika nchi ya Uganda ili kuendelea kupanua wigo wa biashara katika nchi hiyo. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa atinga MSD atoa maagizo, habari katika ukurasa wa 4. IMF yatuma ujumbe tathmini uchumi wa Tanzania, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape atoa siku 14 tovuti za serikali kuendana na wakati, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chama da afunguka ishu kukaa jukwaani mechi 5 za ubingwa ijayo TPL ni Simba vs Kagera, ligi kuu bara Jumatano Mei 11 saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika baada ya beki wa UG Yanga Imeamua yabakiza hatua chache kubeba ndoo bara, yaanza usajili wa kafu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Yanga 0 Tanzania Prison 0, mchezo uliopigwa hapo jana, huku gazeti hili likiandika Dodoma Jiji vs Yanga ligi kuu Jumapili Mei 15 saa 1 kamili usiku Jamhuri Stadium Dodoma. Mwanaspoti limeandika msimamo wa ligi hapa, Yanga ikiwa kileleni na alama 57 ikifuatiwa na Simba na alama 46, Azam na alama 32, uko Geita na alama 31. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Edo ndani amechambua 100 ya Kapombe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbeya City Azam ni vita kali, habari katika ukurasa wa 3. Geita yazidi kunoga, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Mondi hakuona cha Pidadi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ni Aston Villa versus Liverpool ni EPL saa 4 kamili usiku leo Jumanne, Villa Park. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.